Samahani madam, kuna mgeni wako nje.
Wewe umeshindwa kumalizana naye?
Ah, ni Frida.
Kakwambia na shida gani?
Amesema na mazungumzo na wewe tu.
Haya, mruhusu aingie.
Habari ya kazi?
Huwezi kukaa chini kwanza?
Sijafunzwa kukaa bila kusalimia. Alafu pia sijaja hapa kukaa. Mama ameniagiza. Anasema mbona kimya kingi?
Kwani mara ya mwisho kuwasiliana na nyie ilikuwa ni lini?
Anachohitaji yeye ni pesa. Tuna hali mbaya sana. Hatuna hata pesa ya kula.
Ndio kakutuma uje kunijaribu eh? Hiyo elimu yako haikumsaidia.
Hayo ni maneno yako. Yaani wewe unadhani kila mtu anakuja kushambulia?
Acha kupindisha maneno wewe wakati unajua wazi nini namaanisha mimi.
Kwa hiyo imeshindikana kunipa chochote?
Mimi silazimiki kufanya hivyo. Bali ninyi mnalazimika kuniomba msamaha.
Ha! Yaani hizo pesa zako ndo zina masharti kiasi hicho? Mama yako mzazi hakuombe msamaha wewe ndo apate kitu kutoka kwako? Ha? Mbona makubwa?
Kwanza hivi unakumbuka kitu cha kwanza kabisa mlisema pesa zangu ni chafu. Pili mkaniita mimi malaya. Eh? Haya, kimewasibu nini? Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kama hilo ndilo lilokuleta katika ofisi yangu hii, simama. Ukichoka kusimama, njia nyeupe.
Vipi?
Safi mama.
Kwema?
Eh.
Mbona umesimama?
Amna, najiandaa kulala. Naomba hii dawa iende ikanisaidie popote pale nitakapopuliza pande zote, ikamfanya Ngasa anipende, aachane na mke wake, awe na mimi, anioe mimi niwe mke wake.
Neria, hii njia mbona inaonekana ni nzuri sana kuliko ya siku ile.
Yes. Ni kweli, ila ile ni fupi sana. Ndio maana nikaamua kupitisha kule. Yaani sikujua kama ungekuja siku nyingine. Ningejua ningekupitisha huko.
Okay, sawa, nitakuwa naitumia hii. Ngoja basi nikurudishe nyumbani kwanza.
Ah ah. Mm-mm. Nitaenda mwenyewe. Ni hapo nyuma tu. Ninatembea tu, sio mbali.
Ni usiku lakini.
Mimi ni mwenyeji, Denis.
By the way, asante kwa kila kitu. Asante kwa kuniamini. Hii imeniongezea mwanga sana katika jambo langu.
Sawa. Lakini nakuomba kitu, Denis. Naomba usinihusishe kokote wala kunitaja popote. Bado nahitaji kuishi na mamangu ananitegemea, Denis.
Usijali, usijali. Na kuhakikishia hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea. Mimi naelewa kila kitu.
Sawa.
Siku mwema.
No, wait, wait.
Hey. Najifungulia mwenye mlango. Enda na safari.
Take care.
Ondoa gari. Ondoa gari.
Uhali gani Elena? Na unajisikiaje baada ya tendo?
Mambo gani jamani? Haya ni mambo gani lakini tunafanyiana?
Elena, nawaza kwa nini unatumia nguvu nyingi kumfanya ule mwanaume akuoe? Mimi nina uwezo wa kuogelea bahari nifike popote ulipo, ili mradi tu nikufaidi daima.
Hivi kweli wewe ndo unanifanyia hivyo kweli? Mwili mkubwa hivyo si kama babangu kabisa. Mambo gani haya tunafanyiana jamani?
Elena, kwani nimekuumiza? Pole. Pole sana. Ila
Yaani mimi kama ningejua ndo gharama yake nisingesubutu kabisa kukufuata. Basi nakuomba hii iwe mara ya mwisho, isijirudie tena.
Mara ya mwisho inawezekanaje kuwa mara ya mwisho? Eh? Wewe ndo mwenye maamuzi ya kufanya iwe yenye kufurahisha, na wewe pia una uwezo wa kufanya iwe yenye kuumiza. Mimi nitakuja kila pale nitakapokukumbuka. Na usichokijua, mimi na wewe tunapendezana sana Elena. Mwah.